Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili kwa upande wa hadithi kupitia kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, na leo tukiwa tuko kwenye hadithi ya mwisho kama ni ziada ima nyongeza ya kheri, nayo ni hadithi ya 42. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mpenzi wa dini yako, mpenzi wa taaluma, kuwepo pamoja na sisi kwa muda huu mchache ili kushirikiana pamoja na kusaidiana kwenye njia za kheri na zile za wema. Na hadithi hiyo ya 42 itakuwa imebebwa na anwani inayosema saatu maghfiratillahi azza wa jalla, upana ima ukubwa ima nafasi ya msamaha wa Mungu mwenye nguvu na utukufu, kwamba hadithi hii itatuonyeshea juu ya upana wa msamaha wa Mungu kwa waja wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Anas amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani shuke juu yake, yakulu, anasema hivi: qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya bna Adama, ewe mwanadamu we. Hiyo inaitwa hadithi al-Qudusi, hadithi takatifu. Lugha ni ya mtume, maana ni kutoka kwa Mungu. Ya bna Adama, ewe mwanadamu we, innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda utakao niomba mimi, ma da'autani, muda wa kuwa unaniomba mimi, warajautani, na ukanitarajia mimi. Fi'lu madhi kwa maana mudhari, riayat almaana. Ya bna Adama, ewe mwanadamu we, innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda wa kuwa utaniomba mimi, muda wa kuwa unaniomba mimi, warajautani, na ukanitarajia mimi kwamba nitakupa maombi yako, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka, juu ya yale yaliyokuwa kwako, wala ubali, wala sijali kitu, kwamba labda umenikosa, umenikasirisha, halafu ukaniomba na nikakunyima maombi yako. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, yabna Adama, ewe mwanadamu we, innaka, hakika wewe, ma da'autani, muda utakao niomba mimi, warajautani, na ukanitarajia mimi kwamba nitakupa maombi yako, kwamba nitayakubali, ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka, juu ya yale yaliyokuwa kwako, wala ubali, wala sijali kitu, kwamba labda miaka mingi umeniasi kwa madhambi makubwa na madogo, sijali hilo, kuwa mkweli tu, kwa maana tubia halafu niombe, kwa sababu addu'a mukhul ibada, dua ndiyo kiini yani ndiyo ubongo wa ibada, na adduau huwa al-ibada, maombi ni ibada. Kwa hiyo niombe. Ya bna adama, ewe mwanadamu we, lau balaghati dhunubuka, lau yangelifikia madhambi yako, anana samai, kileleni kwa mbingu huko, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha mimi, ghafartu laka, nitakusamehe wewe. Ya bna adama, ewe mwanadamu we, lau balaghati dhunubuka, lau yangelifikilia madhambi yako, anana samai, kileleni kwa mbingu, bali huko juu ya mbingu, thumma astaghfartani, kisha ukanitaka msamaha mimi, ghafartu laka, ningelikusamehe wewe, na kwa maana wala ubali wala sijali kitu, kwamba labda una madhambi mengi. Na hapa tunaona kwamba pako sawa na aya aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, kul ya ibadi alladhina asrafu, hebu mtume waambie wale waje wangu waliofanya madhambi mengi wakafanyia fujo maisha yao, la taqnatu min rahmatillahi, waambie musikate tamaa kutokana na rehma za Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Waambie hivyo. Anaweza mtu akasema hata dhambi ya ushirikina itasamehewa? Tunasema naam, kama utawahi kutubia dhambi ya ushirikina uliyoifanya, Mungu anakusamehe. Lakini muda wa kuwa umekutana naye hukuomba msamaha, hukutubia, hapo sasa haisamehewi. Watu wengi hukosa ufahamu hapa, kwamba hufahamu kwamba dhambi ya ushirikina Mungu hakusamehe hata utubie. Hapana, hizo aya zimekuja moja baada ya moja kuonyeshea kwamba watu madhambi yote walioyafanya kumkosea Mungu, wakiwa wakweli wamekumbuka tumemkosea, basi watubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minun, tubieni nyote enyi waumini, rejeeni kwa Mungu, mtajieni makosa yenu mliyoyafanya wakati wa faragha zenu, mlalamikieni, mwambieni kwamba tumekoma, tunajuta, hatutorejea tena, tusaidie. Sisi tumekosea kwa sababu ni dhaifu, ni waja wako, na wewe kwa vile ni kamili, kwa ukamilifu wako tusamehe. Basi Mungu atakusamehe. Tunafahamiana eh? Dhambi ya ushirikina haitosamehewa pale utakapokutana na Mungu hukutubia. Lakini tujalie umefanya ushirikina fulani, ukakumbuka mmemkosa Mungu, usikate tamaa, tubia, mwambie Mungu hilo kosa ulilolifanya, atakusamehe. Tumefahamiana eh? Ya bna adama, ewe mwanadamu we, innaka, hakika wewe, lau ataitani, lau ungeliniletea mimi, bikurabil ardhi, kwa ujayo wa ardhi, khataya, makosa, siku hiyo ya Kiyama. Innaka, hakika wewe, lau ataitani, lau kama utaniletea mimi, bikurabil ardhi, kwa ujayo wa ardhi, khataya, makosa, thumma laqitani, kisha ukanikutia mimi, la tushiriku bi shay'a, hushirikishi kwangu mimi kitu chochote, una madhambi mengine mengine tu, la ataituka bikurabiha maghfira, basi nitakuletea wewe kwa ujayo mbadala wa hizo mbingu, nitakuletea kwa ujazo wa hiyo ardhi mbadala wake maghfira, nitakuletea msamaha. Tumefahamiana eh? Na hii ni dalili kwamba dhambi za ushirikina utakapokuwa hukutubia mpaka ukakutana na Mungu, basi dhambi hiyo haisamehe. Rawahu Tirmidhi, Amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Tumefahamiana eh? Ya bana Adama, ewe mwanadamu we, innaka, hakika wewe, mada autani, muda wa kuwa utaniomba mimi, warajautani, na ukanitegemea mimi kwamba nitakupa maombi yako, ikiwa ya msamaha, ikiwa mengine, basi ghafartu laka, nitakusamehe wewe, ala ma kana minka, juu ya yale yaliyokuwa kwako, wala ubali, wala sijali kitu. Kwa miaka mingapi, kwa muda gani umeniasi. Ya bana Adama, ewe mwanadamu we, lau balaghati dhunubuka, lau yangelifikia madhambi yako, anana samai, juu ya mbingu huko mwishoni, thumma staghfartani, kisha ukanitaka msamaha mimi, ghafartu laka, ningelikusamehe. Lakini msamaha huu ni ule wa toba ya nasuha, toba ya kikweli, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kikweli, sio toba ya nasuha eh? Hakuna mtu anaitwa nasuha. Toba ya kikweli kweli, isiyo kurejea tena kwenye madhambi yale. Ya bna Adama, ewe mwanadamu, innaka, hakika wewe, lau ataitani, lau ungeliniletea mimi siku hiyo ya Kiyama, lau kama utaniletea mimi biqurabil ardhi, kwa ujayo wa ardhi, khataya, makosa, una makosa kweli kweli yanajaa ardhi. Thumma laqitani, na lugha mbili, laqitani laqaitani, eh? Yote inakubalika, laqaitu laqitu. Thumma laqaitani, kisha ukanikutia mimi, la tushiriku bi shay'a, ushirikishi kwangu mimi kitu chochote, kwamba kama ulikuwa mshirikina ushatubia huko kabla hujakutana na mimi. La taituka bikurabiha maghfira, nitakuletea wewe kwa ujayo wa hiyo ardhi msamaha. Almuhimu kuwa ni mkweli. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasanun sahih, kwamba hiyo ni hadithi hasan kidaraja na masharti manne ya kukubalika, na wengine wamesema sahihun, ni hadithi yenye masharti matano ya kukubalika. Tumefahamiana vizuri hapo. Sasa tunamalizia juu ya fiqhul hadithi, ufahamu wa hadithi na kile kinachotolewa mwongozo na hadithi. Hadithi hii ni hadithi yenye matumaini, arja hadithi fi sunna, ni hadithi yenye matumaini makubwa katika hadithi za Mtume. Nini katika hadithi alizozisemea Mtume, pamoja na kuwa ni hadithi al-Qudusi, lakini ndo Mtume ndo kaisema, kwa sababu inaweka wazi ndani yake kwa sababu inaweka wazi ndani yake wingi wa msamaha wa Mungu, na kwamba wasikate tamaa wale wenye kufanya madhambi kwa sababu ya makosa yao makubwa au mengi. Lakini linalotakikana kwa kila mmoja basi awe na matumaini ya kuwa Mungu atamsamehe na asije kwa hiyo watukufu na darsa leo tutaweka hapa, na insha Allah tutakuja kuwapeni taarifa ni kitabu gani tutaendelea baada ya kumaliza mukhtasari huu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri ya yale yote tuliyoyasoma, aturuzuki utendeaji kazi na tupate baraka Ya shekhe huyu Imam Nawawi kwa jitihada yake kubwa juu ya kuweka hadithi za kimsingi kabisa kwenye kijitabu hiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.